Mimi ukiniuliza sababu ya kuandika vitu kwa jina la mtu yoyote, si ndio? Nadhani kuna element ya ownership kwamba nikiandika labda nasema mfano tu, maana tunapozungumza mali wengi wanazungumzia magari, nyumba, si ndio? Nikiandika receipt yao ya simu hii receipt nikiandika jina la Margaret ni ya kwake, si ndio? Na akiona tayari kuna ile ownership kwamba hii ni ya kwangu. Kwa hiyo ataitendea haki. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hata ukiandika vitu vyovyote vile vya thamani kwa jina lake unampa, mnasema pale unapojenga mwanzoni, unampa ile hali ya kumiliki. Kwa hiyo anakuwa responsible. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa hana hiyo responsibility kwa sababu sio vya kwake. Yaani kuna vitu vingine kuna tabia zingine unaweza ukaziona mahali tu, hata watoto. Tunakaa na watoto wengi wa kwetu, wa rafiki, wa ndugu. Kuna namna ambavyo mtu anaweza akaona viatu vyake atavipanga vizuri kwenye sehemu husika visichafuke, lakini vya mwenzake ataviacha. Sasa kwa nini amefanya hivyo? Kwa sababu hivi anavimiliki na anataka vikae sawa. Lakini hivi vingine sio vya kwake. Nitakupa mfano mwingine. Kabila yetu sisi mara nyingi wanapenda kuandika ardhi au nyumba kwa majina ya watoto. Anaweza ile nyumba wanaoishi wao wanaweza wakaandika jina la baba. Wakijenga nyumba ya pili anaweza akaandika jina la mama. Inawezekana. Akijenga nyumba ya tatu anaweza akaandika jina la mtoto wa kwanza. Hivyo hivyo wanaandika hivyo. Kwa nini sijui ilitoka wapi, lakini nafikiri pia inasababisha kuwe na ownership. Kwa mtoto anajua hiki ni cha kwangu na kianza kukitunza. Nimejaribu kuona pia kwenye wakati tunasoma tukiwa sekondari, tulikuwa tunasoma na watoto wa mataifa tofauti tofauti na makabila tofauti. Nilikuwa naona Waarabu wanawamilikisha watoto magari, kwa sababu kuna watoto walikuwa wanakuja darasani form 1, lakini anakwambia kabisa anamiliki gari. Sasa unajiuliza huyu ametoa wapi gari? Lakini ni baba yake ameandika jina lake. Ili gari la mchanga, lori la kumwaga mchanga, tipa limeandikwa jina la mtoto. Na kila mtoto ana cha kwake. Na akifika anamiliki, na anakuja tunajua kabisa huyu anamiliki gari fulani, anamiliki. Yaani tunafahamu hilo. Kwa hiyo unamuona jinsi ambavyo anai-own, ameandika kwenye daftari, amechora gari lake nini, na hata barabara likipita limeandikwa jina la mtoto. Ukienda kwenye duka la Wahindi, ukikutana na mtoto wa Muhindi dukani mdogo kabisa, unaweza ukauliza, bana, hiyo spare unauza bei gani? Anasema hiyo bei fulani. Unaweza kumuuliza unayo ya aina fulani? Anakuambia sina. Yeye anakuambia sina hiyo. Au hiyo iko kwenye store yangu. Yaani anazungumza kama ni ya kwake. Na mama anazungumza kama ni ya kwake. Wengi hatuna hiyo. Sasa matokeo yake sasa. Zamani ni wakati tunakuwa sisi, kule Moshi kulikuwa kuna viwanda vingi sana. Kilimanjaro ilikuwa ina viwanda vingi vingi, viwanda vya ngozi, viwanda vya nguo, si viwanda vya nini, yani viwanda vingi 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 sana. Na vilikuwa vinamilikiwa na wazee. Lakini wazee wanaishi milimani, wanaishi Marangu, wanaishi Kibosho, wanaishi Machame, wanaishi Siha, wanakuja kazini asubuhi mjini kwenye kazi, wanafanya kazi za viwandani vya kwao, wanaendesha maduka, wanaendesha mabiashara makubwa, jioni wanarudi nyumbani. Mama akija mjini, wamama wakija mjini, labda amekuja siku ya sikukuu kununua vitu vya mahitaji ya watoto nyumbani, au amekuja kununua vitu vya nyumbani, vitu yani zile kazi ambazo ni yani sio muhimu sana. Kwa hiyo saa nyingine akija hata ofisini kwa mzee ama kiwandani kwa mzee, ni kama vile anakuja tu kama mgeni, hajui kitu chochote, amekaa. Baada ya muda hao wazee walivyoondoka, wanasema waliondoka na vitu vyao. Viwanda vingi vilipotea, mabiashara makubwa yalipotea, kwa sababu wazee, yani yule baba ndio alikuwa anamiliki kile kiwanda, ndio alikuwa anamiliki vile vitu, ndio alikuwa anajua kila kitu kinavyoenda. Kwa alivyoondoka ile biashara ili kufa. Mama hakuweza kufuatilia, kwanza ajui nini kiko wapi, ajui nini kiko wapi, kwa hiyo vitu vinatawanyika. Sasa unapofanya Unapowapa familia umiliki, ni kwamba wanakuwa sehemu ya kile kitu na wanafuatilia. Kwa hiyo akija kama ni dukani, angalia maduka ya Wahindi, angalia maduka ya Wahindi, utakuta kwamba mama na baba wako pale, afu wote na watoto wanakitoka shule wanakuja pale, wanafanya mpaka watakapoweza kufanya shughuli zao ambazo labda ni tofauti, mpaka wakawa wanaandika maduka yao, wanaandika labda Patel and Sons. Sawa, kwa maana kile kizazi ni cha kwao. Yaani ile biashara ni ya familia, inaendelea. Niambie biashara ya Mchaga mmoja ambaye ilikuwa ni ya babu ikaja, ni chache sana. Ni chache sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwamilikisha, hata sio lazima kuwamilikisha, lakini kuwashirikisha kazi za uchumi, kazi za vitu muhimu. Sio unanunua vitu kama maparachichi, una receipt unaandika na jina la mama, unanunua maembe, mapapai, viti, lakini nyumba unaandika majina yako.